Tukiwa tupo katika darsa ya kwanza kabisa baada ya muqaddima, baada ya iftitah ya Sheikhana al-Fadil Sharif al-Sheikh Abdul Qadir Muhammad al-Ahdali hafidhahullah, pamoja na Sheikhana al-Fadil Abdullah Ahmad Bawazir na Sheikh Saleh Abdullah Abdul Wadud, kama tulivyoona katika wiki iliyopita. Insha Allah leo tunaanza moja kwa moja katika hadithi ya kwanza. Tunaanza katika hadithi ya kwanza katika kitabu hichi At-Targhib wat-Tarhib, na palielezwa kwa kifupi maana jina la kitabu hichi At-Targhib. Pameelezwa ni maana yake mambo ambayo At-Targhib wat-Tarhib, mambo yenye kumvuta mtu kufanya amali njema, kwanza kumtisha mtu, kumvuta mtu katika amali njema na kumtisha mtu katika mambo mabaya. Wa fi'lan Qur'ani nzima ukiangalia imekuja katika mambo haya mawili. Inataja habari za watu wa motoni, watakuwa na kitu kadha, watakuwa na adhabu kadha, watateswa hivi, ili madhumuni ni kutisha watu waache mambo mabaya wamfuate Mwenyezi Mungu. Na kuna kuja habari za watu wa peponi, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba. Kuna sifa nyingi zinataja za watu wa peponi. Nini madhumuni yake? Kuwavutia watu wafanye amali njema waingie peponi. Kwa hiyo lengo zima la hadafu nzima, lengo zima la Qur'ani limekuja ni kama Mtume alivyosema, mubashiran wa nadhira. Mubashiran, anabashiria mambo yaliokuwa mema mazuri, na ndo hayo mtu ambaye anavutiwa nayo, anavutishwa atakayofanya. Wa nadhiran, na anaonywa na mambo mabaya ya adhabu, anatakiwa mtu aachane nayo. Kwa hiyo kitabu amekitunga Sheikh Al-Fadh Al-Imam Al-Hafidh Zakiyuddin Abdul Azim Abdul Qawi Al-Mundhiri rahimahullah. Madhumuni makubwa ni kukusanya hadithi zilizokuja straight moja kwa moja katika kutisha mambo mabaya watu wayache, na katika kurahibisha, kuvutisha, kutia tamaa, kuonesha uzuri wa mambo ili watu wafanye amali njema. Kwa kifupi tu, kwa kifupi sana, hiyo ndiyo maana ya jina la kitabu hichi. Ama katika hadithi ya kwanza kabisa ambayo Al-Imam Al-Mundhiri rahmatullahi alayhi ameamua kuianza, amefungua kitabu chake kwa kutaja hadithi ya kundi ya watu watatu, na hadithi na mlango huu ameupa jina At-Targhib fil Ikhlas, kuwavutia watu katika kumpwekeshia Mwenyezi Mungu dini yake. Wasidqi, al-ikhlas maana yake ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, kama Qur'an inavyosema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hakuna waliloamrishwa waja isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumpwekeshea dini yake. Hunafa wa yuqimu sala wa yutu zaka wa dhalika dinul qayyima. Hichi ndio kikubwa ambacho Muislamu kaamrishwa, na ndio maana kuna sura kubwa kabisa kwa maana kubwa kabisa kwa maana ndogo sana kwa aya. Suratul Ikhlas ni sura kubwa kabisa kwa maana, lakini kwa aya ndogo sana. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Umemaliza, lakini maana yake ni kubwa mno kiasi ambacho kwamba atakaye kwenda kinyume na maamrisho haya basi marejeo yake atakuwa ni motoni. Na ndio maana ikaitwa Suratul Ikhlas. Hata jina lake limo katika jina hili, Suratul Ikhlas, sura ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Al-Imam Al-Mundhiri ameweka mlango huu, anasema at-targhib fil ikhlas, kuwavutia watu katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu, wasidiki, na kusema ukweli. Na ukweli si kusema ukweli tu, lakini ukweli katika ibada. Yani maana ndo pale pale katika ikhlas, kutokukusudia fulani anione na fulani anisikie, walio mbali wanisikie, walio karibu wanione, wenye kuangalia TV wanione, hakadha. Kwa hakika ni maonyo hayo. Waniyati saliha, na vile vile mlango utazungumzia juu ya nia njema. Nia, ndugu zangu, ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mwanadamu.
Maisha mwanadamu yote yamejengwa katika nini? Katika nia. Na ndio maana maulama wanasema kwamba an-niyya tijaratul ulama, nia ni biashara ya maulama. Mwenye kujua, alimu ni mwenye kujua, anaweza kufanya kitu kimoja akapata thawabu mara 30 au mara 300, na mtu wa kawaida akapata thawabu mara moja tu. Narudia tena, an-niyatu tijaratul ulama, nia ni biashara wanachuoni. Wanachuoni wanafanya biashara kwa kutumia nia zao. Wale waliokuwa hawana elimu ndo hawajui, kwa hivyo wanafanya kawaida tu. Mwanachuoni anatumia jambo moja, anafanya jambo moja, anapata thawabu mara 30 mpaka 300 ila 700, anapata mpaka 700. Mtu wa kawaida anapata thawabu hii moja tu, thawabu moja tu. Kwa mfano mwanachuoni kafunga juzi siku jana, siku ya Alhamisi alifunga, au kafunga juzi siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu ilikuwa ni mwezi 15, mwezi 13 min ayami albayd, katika siku nyeupe. Na kadhalika siku ya Jumatatu ni sunna kufunga, Mtume alikuwa anafunga. Na kadhalika Jumatatu ni sunna katika mwezi huu kuwa katika sunna za siku sita, sita Shawwal. Kwa hiyo mwenye kujua kufahamu haya anafunga Jumatatu, anapiga ndege wangapi? Watatu kwa jiwe hili moja. Wakati wewe mwenzangu mie utafunga Jumatatu ile, unafunga nini? Nafunga sita. Huna habari kwamba ungetia nia ya kufunga pamoja na nini? Ayyamul Bayd. Ungetia nia ya kufunga pamoja na nini? Na Jumatatu kufunga Mtume. Huu ni mfano tu, eh? Na ziko nyingi. Mfano mwingine, umeingia msikitini saa kama hizi, tia nia hapa kwamba mimi natia nia kukaa itikafu, nahuisha baina maghrib na isha, natia nia kupata ilmu kama Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, tafuteni elimu. Natia nia kufuta ujinga ili niweze kumwabudu Mwenyezi Mungu wangu vile ninavyotakiwa. Kwa sababu wako watu wanatafuta ilmu kwa sababu ya kwenda kushindana. Mwingine apata kuonekana kwamba naye anajua, mwingine apata kuona kaka, nia ziko tofauti. Kwa hiyo maulama wametunga vitabu vingi na kueleza umuhimu wa nini? Wa nia. Na ndio utakuta kwamba hadithi ya kwanza kabisa Al-Hafidh anaelezea kuhusu mlango wa nia, al-ikhlas was-sidqi wa niyatu saliha, pamoja na nia iliyokuwa njema. Tumeelewana eh? Mlango mkubwa sana. Anasema katika hadithi hii, an Ibn Umar radhiallahu anhuma, na kutokana na Abdullah ibn Umar. Huyu Ibn Umar ni nani huyu? Ni Abdullah ibn Umar, na si mwinginewe, ni Abdullah ibn Umar. Tumeelewana eh? Babake ni Umar ibn al-Khattab, sahaba wa Mtume, shujaa kuliko mashujaa wengi chungu zima. Na huyu Abdullah, naam, sahaba bila shaka ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Abdullah ni miongoni mwa Abdullah wanne ambao mafukaha wamesema kwamba arba'atu abadila. Abdullah ngapi? Wanne, ambao walikuwa hao wameitwa arba'atu abadila kwa sababu wao ndo dini, sehemu kubwa ya dini imechukuliwa kutoka kwa wao. Baada ya Mtume kufariki, wakabakia masahaba, wakawa watu wanakwenda kuchukua hadithi na kusoma dini kwao. Miongoni mwa watu wakubwa kabisa ambao wameeneza dini sehemu kubwa kabisa ni watu wanne, na kila mmoja huitwa nani? Abdullah Ibn Umara ni miongoni mwa hao. Tumeelewana? Sasa sinulize wengine watatu ndio ipi? Na mimi nimo vile vile. Ala, sio mimi. La, hawa ni masahaba Mtume. Hawa ni nani? Masahaba Mtume. Wa kwanza huyu Ibn Umara, wa pili Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair, mwingine Abdullah ibn Abbas hibrul umma, na mwingine Abdullah ibn Amru ibn al-As. Wale wenye kuandika na waandike. Abdullah ibn Umar tunamzungumza, na mwingine Abdullah ibn Abbas, Na mwingine Abdullah ibn Zubair, na mwingine Abdullah ibn Amru ibn al-As. Hawa ndio wanne ambao wametajwa kwamba ni arba'atu abadila. Anaweza mtu akauliza, mbona hakutajwa Abdullah ibn Mas'ud na ni katika masahaba wakubwa mno wa Mtume Mwenyezi Mungu? Kwa nini yeye hayumo? Tayib, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mzima kuliko hawa. Hawa walikuwa ni generation wadogo wakati wa Mtume. Kwa hiyo Mtume alipofariki wao ndio walikuwa wakubwa sasa. Kwa hiyo Ibn Mas'ud alifariki mwanzo kabla hawa. Hawa ndio wakawa wanaeneza dini kila pahala. Tumeelewana eh? Kwa sehemu kubwa ya dini imechukuliwa kutokana na hawa watu wanne. Umri wao ulikuwa unalingana, walikuwa wakati wa Mtume walikuwa ni wadogo. Walikuwa ni wadogo. Kwa hivyo Mtume alipofariki ndio walikuwa sasa ni vijana, na ndio maana vijana wakaweza kubeba mambo mengi ya dini, kwa sababu mwalimu alikuwa ni Mtume na mwalimu wao na wazee wao tena wanajulikana tena. Ukimtazama Az-Zubair ibn al-Awwam ni kigogo, ukimtazama Amr ibn al-As, subhanallah, ndo simba katika Uislamu, mwanamume wa kweli kweli. Ukimtazama Umar ibn Khattab ndo usiseme tena. Kwa hiyo wazee wao wakishughulika na jihadi, wao walikuwa wakisoma kwa nani? Kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu. Tumeelewana? Kwa hiyo hawa ni Abdullah wanne ambao wao ndo wanaitwa khamsatu abadila, khamsatu abadila kama ilivyokuja katika vitabu vya wanazuoni. Akasema mshairi mmoja, innal abadilata al-akhyara arba'atun subalul ilmi lilislami fi nnasi ibn Zubair wa ibn al-Asi wa ibn Abi Hafs al-Khalifati wal Habr ibn Abbas. Narudia tena, hili ni shairi. Hili ni nini? Ni shairi. Anasema innal abadilata al-akhyara arba'atun subalul ilmi lilislami fi nnasi ibn Zubair wa ibn al-Asi wa ibn Abi Hafs al-Khalifati wal Habr ibn Abbas. Inna al-abadilata al-akhyar, hakika Abdallah wale ambao wame al-akhyar waliojitenga, waliojipambanua, arba'atun wangapi? Ni wanne. Subalul ilmi ni njia za elimu wao. Ukipita huku kwa Ibn Umar unapata, ukienda kwa Ibn Abbas unapata, ukienda kwa Ibn Zubair unapata. Hakadha lilislami fi nasi, ni njia kwa Uislamu katika watu wapita kwenda kutafuta Uislamu kwa watu kama hawa. Ibn sana ataja sema Ibn Zubair wa Ibn al-Asi, wa kwanza nani? Ibn Zubair, alafu Ibn al-Asi, wa Ibn Abi Hafs al-Khalifati, wa Ibn Abi Hafs al-Khalifati, na mtoto wa Abi Hafs ni nani huyo? Ni Umar radhiallahu anhu, mtoto wa Sayyidina Umar al-Khalifa. Na kisha akataja wal Habru ibn al-Abbas, wal Habru ibn al-Abbas. Kwa hiyo hawa ndio hao wanne ambao wanaitwa arba'atu abadila, Abdallah wanne ambao wamebeba dini hii katika migongo yao. Miongoni mwao ni huyu Abdallah ibni Umar radhiallahu anhum wa ardahum. Naye Ibn Umar ana watoto wengi vile vile. Katika watoto wa Umar miongoni mwao yeye Hafsa. Yeye na Hafsa ni baba mmoja mama mmoja. Yeye na bibi Hafsa ambaye ni Ummul Mu'minin mke wa Mtume sallam ni baba mmoja mama mmoja, baba mmoja mama mmoja. Tumeelewana eh? Ummuhuma binti Mad'un al-Jamahiyya, mama wao akiitwa hivi, sawa. Na yeye vile vile alikuwa ni na watoto wengi. Wanakubaliana na wanazuoni kwamba yeye wa ajma'u ala annahu lam yashhad Badran, katika vita Badri alikuwa ni mdogo, kwa hiyo hakupigana katika Badri. Naona kazi tuliposema vile walikuwa ni wadogo, ina maana wakati walikuwa na miaka 12 pengine hivi au 13, 13, barakallahu fik, alikuwa na miaka 13, kwa hiyo hakuweza kupigana katika vita nini vya Badri, sawa eh? Waqila shahida Uhud, na wanasema wengine kwamba katika vita vya Uhud alipigana. Waqila lam yashhadhuma, na wengine wanasema hapana, hajapigana vita vyote viwili hivyo, sawa eh? Yeye huyu bwana Ibn Umara amepokea hadithi msallam Alfu hadith wa 600 hadith, 1600 wa thalathuna, 1630, alfu hadith wa 600 hadith wa thalathuna haditha, 1600, 1600. 30 hadithan ittafaqa al-Bukhari wa Muslim, hadith 30 wamezipokea maruwatu wawili, Bukhari na Muslim, wame ittafaqa, ndio ile muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim, hadith 30 za Ibn Umar radiyallahu anhuma. Tumeelewana? Minhuma ala 170 haditha, miongoni mwa hizo, subhanallah, kuna ninachanganya ruwiya lahu an sallam 1000 hadithin wa 600 hadithin wa 30 haditha, 1630 afwan. Kisha ittafaqa al-Bukhari wa Muslim minhuma ala 170 haditha, Bukhari na Muslim wamekubaliana hadithi 170. Wanfarada al-Bukhari, ama Bukhari peke yake mpokea bi ahadi wa 80 haditha, hadithi ngapi? Ahadi wa 80, 81 eh? Wa Muslim bi ahadi wa 30 haditha, Muslim 31. Hadithi zote, hadithi hizi zimepokelewa kutokana na watoto wake Ibn Umar al-arba, Salim au alipokea hadithi hizi watoto wake Salim, Hamza, Abdullah na Bilal. Wa khalaiqum la yahsuna min kibari tabiina, tena katika tabiina walikuwa wengi, hata kitabu yao hawajulikani kwa sababu wao ndio, yeye ndio alikuwa mwalimu, kwa hiyo walikuwa wale wanafunzi ni wengi, lakini watoto wake vile vile walipokea hadithi hizo. Tayib, katika masahaba wa Mtume waliosifika kwa kufuata sunna sana, kwa kujilazimisha na sunna kweli kweli, hasa kaulan wa fi'la, ni huyu bwana Ibn Umar. Alikuwa shadidi katika sunna, shadidu litibai sasa. Inasemekana mpaka akienda safari, basi akifika pahala akisimama, basi ujue tu kwamba pale pahala Mtume alipumzika na anapumzika, hata kama hakuchoka. Kama alifika pahala Mtume Mwenyezi Mungu alisimama akaenda msalani, si alisafiri naye? Alifika pale Mtume alisimama akaenda safarini, alishikwa na haja, naye akifika pale anakwenda kufanya haja, hata kama haja haikumshika,
Ili kufuatisha.
kufuatisha mwenendo wa nani? Wa Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sallu ala nabi.
Tumeelewana? Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Kwa hiyo alikuwa shadidi fil aqwal wal af'al, na alikuwa na zuhudi hali ya juu kabisa katika kufuata mambo ya Mwenyezi Mungu. Masahaba walikuwa hivi ndugu zangu, hawakuwa watu wa bla bla. Ndio kama alivyosema Sheikh juzi hapa kwamba walipoambiwa wengine wanyoe nywele na wengine wakate nywele katika hija, basi walikuwa wazito kufanya, walikuwa wazito kufanya, lakini walipomwona Mtume anafanya yeye, basi kila mtu alifanya bila kuambiwa tena. Sisi tunaelewana sio? Kwa hiyo uslubu ilmi, teaching methodology nzuri sana hii ya Mtume. Unapotaka watoto wako jambo walifanye kwa vizuri, anza wewe. Usio mkali, nenda msikitini. Mpaka sasa wewe hujakuja msikitini. Wewe mbona umekaa unatazama TV? Tumeelewana? Wewe unaangalia TV, unaangalia mpira, pengine penalty za mwisho. Unamtaka yeye aondoke na msikitini anakwenda. Haiwezi kwenda. Kwa hiyo mafundisho makubwa haya. Unapotaka watoto jambo walifanye, lifanye wewe kwanza. Watafanya kwa kuiga na kwa kupenda, hasa kwa sababu baba kafanya. Tumeelewana? Twende katika hadithi yetu sasa. Hii ni katika kutaja habari za huyu bwana. Intalaqa thalathatu nafarin, Mtume Mwenyezi Mungu anahadithia na Mtume amhadithia na akatuambia sisi tuhadithu an bani Israila wala haraj. Kuna mambo waliofanya Bani Israila tuhadithiane, tuyazungumze, wala tusione tabu, wala tusione tabu, tuyazungumze. Na Mtume Mwenyezi Mungu yeye ndo wa kwanza katika kuyazungumza. Tumeelewana? Katika haya mazungumzo ndo haya tunasema sasa habari ya Bani Israila.
Hata Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema inna hadha alqur'ana, hakika hii Qur'ani inazungumzia mambo mengi ya nani? Bani Israili. Tumeelewana? Kwa kuwa ndiyo mfano mema tuyafanye na mabaya tuyawache. Akthara alladhi hum fihi, maneno mambo mengi ambayo wao walikuwa ni wakinini wakiyafanya na kutafiana. Haya, walitoka watu watatu, intalaka thalathatu nafarin. Nini maana nafar? Nafar ni kuanzia namba watu watatu mpaka 10. Tunajua Kiarabu kuna mufrad, kuna mtu mmoja, kuna watu wawili, na kuanzia watatu kwenda mbele ndio wanakuwa wengi hao. Tumeelewana eh? Kwa hiyo sio kama Kizungu. Kizungu mtu mmoja mmoja, kuanzia wawili wanakuwa wengi. Kiarabu hapana. Kwa hiyo ukiambiwa nafar maana yake ni kuanzia watu watatu mpaka 10 ndio nafar hawa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo anasema Mtume Mwenyezi Mungu, intalaka thalathatu nafarin, walitoka watu watatu, mimman kana qablakum, miongoni mwa waliokuwa kabla yenu, walitoka wanakwenda safari, hatta awahumul mabitu ila gharin, mpaka awahum ay aljaahum, ikafika pahala. Ziko riwaya nyingi, imefika jioni, kuna riwaya moja kama tutakavyoiona, riwaya ya pili kimeingia kiza, nyingine kuna imekuja mvua. Almuhimu kwamba wakafika pahala ikawajia sababu kwamba lazima wapate pahala pa kujificha. Hata awahum almabiti, mpaka fika pahala inabidi waingie ili kupitisha usiku. Almabiti ni kupitisha usiku. Ila gharin baitun manqurun fil jabal, katika jabali. Mara nyingi majabali wakati huo makubwa makubwa, njiani kunakuwa kuna matobo ambapo wasafiri wanaingia. Sasa kuna vituo sasa hivi, kuna mahoteli, kuna manini, maduka, watu wanasimama wanakula. Zamani ilikuwa hakuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanasimama wanaangalia wapi pana mti wanapumzika, au wapi pana jabali wanaingia wanalala kupitisha usiku upite, au kama ni watu watendaji wa usiku wanalala kusubiri asubuhi watembee. Tumeelewana? Kwa hiyo tundu hilo inakaribiana na ile kusema kwamba kahfi, lakini kahfi huwa ni kubwa mno. Kahfi huwa nini? Ni kubwa mno, kinashabihiana. Al-ghar kal-kahfi fil jabal, nasema hivi. Kwa hiyo wakaingia humo, wakaingia katika hilo tobo, katika jabali, wakaingia ndani. Fadakhaluhu, wakaingia ndani. Fanhadarat, fanhadarat yani famalat, ikatoka kama pande kubwa la jiwe la jabali likaziba pale mlangoni, ikawaelemea. Inhadarat yani likadondoka pale, ay habatat wa saqatat, likadondoka pale mlangoni. Nyie si mmekuja kujificha, mtajificha kweli leo? Wamekuja kujificha, watajificha kweli? Manake sasa waliingia kwa khiari, lakini kwa sababu ya kujificha watatoka bila khiari. Hawatotoka mpaka Mwenyezi Mungu atapotaka yeye. Sasa tumeelewana eh? Fanhadarat, likaporomoka sakhratun, pande min aljabal la jabali, fasaddat alaihim alghar, likawa lile tobo limefunga, hawajui wapi kusi wapi kaskazini, wapi urejua wapi uchejua, hawajui, wamebana katika jabali lile. Sasa wakawa wameelemewa, au Kiswahili kingine wameemewa. Kuemewa ni kuchanganyikiwa, wameemewa. Wakaanza kusemezana kutaka kutafuta ushauri. Faqalu, wakasema, innahu la yunjikum min hadhihi sakhra, hakika hakuna kitakachokuokoeni katika jabali hili, illa an tad'u Allaha, isipokuwa kama mtamwomba Mwenyezi Mungu bisalihi a'malikum, kwa amali zenu njema. Si kumwomba Mwenyezi Mungu tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu kwa wasila. Kwa nini? Kwa wasila wa amali zenu njema. Bisalihi a'malikum, kwa amali zenu njema. Na hapa tunajifundisha umuhimu, kama tulivyosema leo katika khutba ya Ijumaa, umuhimu wa mtu kuifanya amali yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Muhimu sana sana. Unaweza kufanya amali chungu zima ukaswali pengine miaka, lakini kuna siku moja tu hiyo ndo ulitulia kweli kweli, hasa ile sala ukaipatia, basi tambua siku ile itakusaidia kuliko siku zote. Ushahidi uko wapi? Mtume anatuambia katika hadithi. Tumeelewana? Kwa sababu sio kila anayefanya amali anakubaliwa, si kweli. Sio kila anayefanya amali anakubaliwa. Mwenyezi Mungu hataki amali ambayo kwamba inaria wala inashiriki ndani yake. Mwenyezi Mungu anataka amali ambayo imekusudiwa yeye peke yake. Ukitia kidogo tu kwamba na babangu yupo, rafiki yangu yupo, nani hiyo, basi habari imekwisha. Mwenyezi Mungu anasema kwamba ana aghna asharik, mimi ni tajiri, sihitaji kushirikishwa na chochote. Na ukiipata amali moja tu basi ushafanikiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anawakubalia wale wacha Mungu. Kwa hiyo ukikubaliwa amali yako moja tu, wewe ni katika nani? Wacha Mungu. Na ndio maana wacha Mungu walikuwa Ramadhani ikimalizika wanaambizana, tungejua, laitana na'lam manil maqbuli, tungekuwa tunajua nani aliyokubaliwa tukampa pongezi. Tungekuwa tunajua nani alikubaliwa, ingekuwa raha sana tukampongeza manake. Mwingine akasema mimi ningekuwa ninajua nimekubaliwa dakika zangu mbili tu, basi kuanzia siku hiyo tena ulange tulia kabisa. Ningekuwa ninajua Mwenyezi Mungu akubali dakika zangu ngapi? Mbili. Basi umri wangu wote mimi ningekuwa sina wasiwasi wote. Tumeelewana eh? Na kwa mfano unaambiwa unapomswalia Mtume sallu ala nabi mara moja, Mwenyezi Mungu anakuswalia mara ngapi? Mara 10. Ya laiti tungejua, mmoja katika maulama anasema tungejua kwamba Mwenyezi Mungu katika hizo 10 katika swala zetu katukubalia mara moja tu. Unaonaje we sala ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi tukaipata moja tu? Minal faizina, minal faizina, moja tu. Achilia mbali hizi 10 Mwenyezi Mtume alosema, tungeipata ile ya ikhlas kwa kweli. Sasa mara ngapi? Moja. Basi ingeenea rehema zote kwa kila kiumbe kilokuwepo. Mwenyezi Mungu atujalie tupate baraka zake. Kwa hiyo ikhlas ndio moyo wa amali zetu. Ya laiti tungepata ikhlas kwa kila mtu tusingeona matatizo. Innahu la yunjikum min hadhihi as-sakhra, hakika hakuna kitakachokuokoeni katika jabali hili, illa an tad'u Allah, isipokuwa kumwomba Mwenyezi Mungu, bisalihi a'malikum, kwa kutumia amali zenu njema, vitendo vyenu vyema. Faqala rajulun minhum, sasa ikawa zamu sasa, wako watu watatu, hakuna kujificha, hakuna kusukumiana, hakuna kusema kwamba imam atasoma. Maana hapa tukisema jamani, nyie kila mmoja asome dua, pelekee imam bwana, haya mambo ya watu wake, mpelekee Sharifu bwana, pelekee nani, pelekee. Hakuna hiyo. Watu wako ngapi? Watatu. Hakuna kupiga chenga, hakuna kupiga nini chenga. Wa kwanza akatangulia, faqala, akasema, faqala rajul minhum Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, kana li abawani shaykhani, mimi nilikuwa na wazee wangu wawili, shaykhani yani watu wazima, kabirani, tena wazee. Tunaelewa eh? Kwa Kiarabu ashaykhu ni mtu mzima.
Lakini katika mustalah wetu sisi imebadilika, imekuwa sasa shekhe ni nani? Si kuwa mtu mzima tu, lakini mtu mwenye ilmu na hikma. Vile vile anaweza kuitwa shekhe, au anaweza kuwa hata hana utu uzima, lakini katononoka, ana kitu, na itaitwa shekhe vile vile. Umeelewana? Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na wazee wangu, watu wazima, wazee. Wa kuntu la akhbiqu qablahuma ahlan wala malan, na mimi nilikuwa sitangulizi kabla yao. Barakallahu fik. Sitangulizi kabla yao. Tumeelewana?
Tangulizi kabla ya
Naam, sitangulizi kabla yao. Ahlan wala malan. Ahlan hapa panakusudiwa watu wake nyumbani, maana utakuja kuona mbele kulikuwa na vitoto mle ndani, vitoto vyake, kulikuwa na watu wengine. Sasa sitangulizi mimi mtu kumpa yoyote katika watu wangu chochote, ahlan wala mali, yoyote kumpa chochote. Tumeelewana eh? Basi fanaa bauda fanaa biya talabu shajarin yauman, kuna siku nikaenda pahala, fanaa pakawa mbali, bauda kwenda kutafuta mambo ya chakula na mahangaiko, nikenda kuhangaika. Nilipotoka falam aruh ai falam radattuha, mimi yani sikuwahi kurudi alaihima, kwa wazee wangu, hata nama, mpaka wazee wangu wakalala wazee wangu, maskini za Mungu. Fahalabtu lahuma, nikaporudi nikakamua kuwakamulia wao maziwa, ghabuqahuma, chakula chao, fawajadtuhuma naimaini, na kwenda na wakuta wazee wamelala, wamelala maskini.
tarehe.
Wakaritu, nami nikaona si vizuri, nikachukia, nikaona sio sawa, nikachukia an aghbika qablahuma, kuwapa chakula kabla ya wao, ahlan au malan, chochote kile mtu mwingine, watu wangu wala chochote, sijaona sawa mimi kumpa mtu mwingine chakula kabla ya babangu na mamangu, sikuona sawa. Kwa hiyo falabithtu, nikasubiri, walqadahu ala yadayya, na kile chombo chenye maziwa kiko mkononi mwangu, kwa maana kwamba natazamia sasa hivi huyu mzee ataamka, sasa hivi atashtuka. Kwa hiyo naona kama nitageuka kuondoka hapa, anaweza akashtuka, mimi nikawa sipo. Nikasimama na chombo changu mkononi na watazama na kutarajia kwamba watafanya nini, watashtuka, nipate kuwapa maziwa yao au chakula chao. Walqadu ala yadayya antadhiru istiqabahuma, natarajia kushtuka kwao, hatta bariqa, hatta barika, mpaka kukapambazuka alfajiri, alfajiri katoka, mtu akamata nini?
Allah ukakamata kitu chombo cha maziwa.
Chombo cha maziwa. Subhanallah, cha Mungu ulioje huo! Wewe unatumwa tu hapo kachukulia kitu fulani, unafika duka alokutuma unarudi, hakuna. Hukuwa na duka la pili wala la tatu wala mtaa mwingine, hakuna, hujapata. Nimeangalia maduka yote hakuna.
Huyu baba naye ni anuso kweli.
Unaanza kusema mzee, nataka kumtesa bure. Subhanallah. Ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu aliposema kwamba wazee wawili ni njia ya peponi, unadhani njia ya peponi kama tunavyowatreat sisi enzi za leo? Sio namna hiyo. Angalia watu walivyokuwa wakiwatunza wazee. Ndio maana ikaambiwa mzee ni njia ya peponi kama hivi. Kama hivi.
Mmoja katika maimamu anasema mimi naogopa kula na mzee wangu. Kwa nini? Anasema kwa sababu naona tukiwa tunakula naweza nikatia mkono nikatangulia pahala ambapo yeye kumbe alitaka kupeleka mkono wake nikawa nimemtangulia. Siwezi, naogopa.
Dhambi hali ya juu kabisa.
Itakuwa nimekula kitu, nimechukua kitu ambacho baba alitaka kukichukua yeye, nikichukua mimi siwezi. Leo nakula na mwanao mpaka unamwambia punguza spidi kijana, taratibu. Taratibu. Hatari. Zamani tunakula na wazee mpaka nyama, mzee anakula unatulia wewe mpaka yeye anaamua kukupa wewe, yeye anaamua kukupa. Leo mtoto ukienda kula naye jambo la kwanza kabisa anachukua nyama. Hey, jamani. Mtihani. Tumeelewana eh?
Naam.
Kwa hiyo aliposema fakaritu an ughbika lahu qablahuma ahlan au malan, al ahlu huna mahmulun ala al aqriba nahwu al akhi wal ukhti. Ahlu anakusudia nani hapa? Watu wa karibu, ndugu na watu wa nyumbani katika familia. Sikutaka kuwatanguliza. Aliposema au malan, ay la mamlukan wala mamluka, la mamluka bil alf wala mamluka bit ta. Sheikh utafahamu maana yake, wengine wafahamu. Umeelewana? Kwa hiyo hakuna kutangulia. Nikakaa na kichombo kile mpaka alfajiri ikaingia. Zada baadhi arruwatu, baadhi ya wapokezi wamezidisha wakasema kwamba wasibiyatu yatadhaghawna inda qadamayya, subhanallah, na watoto wananiparamia maine miguuni hivi. Wazee hawakula chakula kiko mkononi, watoto wanahangaika wanakitaka, siwapi ng'o mpaka kwanza wazee ni wapi. Riwaya nyingine inasema kwamba watoto wako nini? Wako miguuni wanahangaika, mama mama wanasema, au maziwa maziwa maziwa. Wasibiyatu, na mtoto na watoto yatadhaghauna inda qadamayya, wanapapatika katika miguu yangu. Fastaiqadha fashariba, wazee wangu wakasituka asubuhi hiyo wakanywa. Fashariba ghabuqahuma, kamaliza. Sasa anasema Mwenyezi Mungu, ya Allah, Allahumma, e Mwenyezi Mungu wangu, in kuntu fa'altu dhalika, ikiwa mimi nimefanya amali yangu ile, ibtighaa wajhika, kwa kutaka radhi zako, fafarij anna, tufungulie balaa tulikuwa nalo, inda anna ma nahnu fihi min hadhihi as-sakhra, kutokana na jabali hili. Na anayejua kwamba amali ni ya ikhlasi au ni ya ria au ni ya shirki ni nani?
Mungu
Peke yake Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anayejua, hakuna kiumbe kinachojua kwamba hii ni kwa ajili ya Allah au sio. Hakuna anayejua. Utajidanganya bure na utapata dhambi. Na wapo tunapata dhambi wengi. Naweza kuja mtu msikitini hapa akafanya jambo sema ria tu, hana lolote. Msalie mtume hapana. Wewe umejuaje kama ria? Wewe umekuwa wakili wa Mwenyezi Mungu wewe?
pale mtoro na sala wamekaa
Imekuwa kama kile kisa cha yule sahaba alokwenda akamuua mmoja katika watu vitani. Yule bwana alisema la ilaha illa Allah, akamuua. Alipokuja kwa mtume akamhadithia, mtume akasita kwanza na kisha akamwambia, hala shakakta qalba, umefungua moyo wake wewe ukaona.
Allah Khalid bin Walid
Naam, Khalid bin Walid, barakallahu fika. Alisema kwamba yule alisema ile alitoa shahada, alikuwa anaogopa na nisimuue, nataka nisimuue, ndo akasema vile. Na kwa mtazamo wa kibinadamu na hali ya kawaida utaona hivyo wewe, kwa sababu mtu umepigana naye, wewe anataka kukupiga, mmepigana, watu wanauana, ulipomshinda tu ndo la ilaha illa Allah. Si mnanielewa ile picha yenyewe jamaa? Mnaelewa? Lakini
sana
yeye anapanga ataka kukuua wewe, piga nikupige. Nukta ya mwisho kabisa umemchenga, umemmaliza, ushangusha panga lake. Sasa unataka kummaliza, ndio anatoa nini? Toa shahada. Kibinadamu utasema jamaa
anataka kujinusuru,
anataka kujinusuru. Kibinadamu utasema hivi,
lakini Mtume alikataa.
lakini angalia mtume wa Mwenyezi Mungu anamwambia hala shaghaqta qalba, Unasema hivyo, uliufungua moyo wako ukaangalia? Sasa hapa ndo tunapojifundisha, jitahidi sana usiujaze moyo wako na dhana kwa waja wa Mwenyezi Mungu kabisa kabisa. Usipende kabisa kuwadhania watu mambo mabaya, unajiharibia. Ikiwa Mtume kamkataza mtu dakika ya mwisho kabisa, namwambia wewe umejuaje? Pazito kwa zama zetu za leo, zama zetu za leo pazito, hakuna mtu mwenye kujua bwana. Na kuna mstari mdogo sana upo baina ya ashirk wa riya, katikati kuna ikhlas. Mstari mdogo sana, ashirk arriya, katikati nini? Ikhlas. Ashirki alamal ni kufanya mambo kwa ajili ya watu, sawa? Makhafatu nasi, kuacha jambo kwa ajili ya watu au kufanya jambo kwa ajili ya watu. Arria kufanya jambo kwa ajili ya watu. Haya mambo yanafanana, eh? Ushirikina ni kufanya jambo kwa ajili ya fulani, kwa ajili ya kumwogopa fulani au fulani akuone. Na ria ni hivyo hivyo kwamba kufanya jambo kwa ajili fulani anione. Ndio Mtume akasema kwamba arria ashirkul asghar, ni shirki ndogo ria. He, itakuwaje? Wakasema Al-Fudhail bin Iyad akasema kwamba wal ikhlas an yuafaka Allahu baina dhalika, ikhlas Mwenyezi Mungu kukufanya upite katikati ya shirki na ria. Akasema kwamba al-amalu li ajli nnasi riya wa tarku al-amal li ajli nnasi shirkun. Al-amalu li ajli nnasi riya wa tarku al-amal li ajli nnasi shirkun wal ikhlasu an yuafaka Allahu baina dhalika. Yani ukiingia msikitini ukasema kwamba hapo watu wote wamekaa hapa, mimi ndo nimeingia, kama nitajidai kuswali tahiyatul masjidi hapa, watu wataona huyo anatuonesha, anafanya kwamba yeye ndio mcha Mungu sana. Ah, bora nikae, bora nikae. Shirki, kwa sababu wa kuogopwa ni Mwenyezi Mungu, sio watu. Wewe umeogopa watu. Kinyume cha kusema umeingia kusema kwamba sasa hawa nani yule fulani yule fulani, ngoja sasa ukaa sasa kuitafuta ile swala ya baadhi ya watu. Mwenyezi Mungu atukinge nayo.
Amin.
Na hiyo nia yake, usalli fardha salati al-maghrib thalatha rakaat ma'muman, Allahu akbar, subhanallah. Na huko watu kijicho pembeni naangalia, ananiona pengine pale kuna tajiri fulani hivi, kuna nani, kuna nani. Ni maradhi ya nyoyo, Mungu atuhifadhi, lakini maradhi ya nyoyo. Kuna watu wana maradhi haya, sasa Mungu atuhifadhi. Wana maradhi, yeye maradhi yake ni hayo sasa. Na ikiwa hapana mtu anamuona basi inakuwa hata kuswali swali. Kwa nini? No, hana wasiwasi wote. Lakini pakishakuwa na watu mtihani. Sasa unachoambiwa ni kwamba wewe kama una kawaida ya kuswali katika masjidi, ukiingia hata katika akili yako haikujii kwamba kuna watu hakuna watu, wananiona hawanioni. Wewe kawaida unaswali unaswali tu خلاص, wala haipiti kabisa kwa maana niona nitazama, haikutiki hii. Na kama huna kawaida hiyo, umeingia na mwenzio, mwenzio akaswali, mimi sina kawaida, nakaa kitambo, wala huna habari yote. Umeelewana eh? Mwenyezi Mungu atusaidie.
Saidie sana.
Kwa hiyo Bwana akasema, ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa mimi nimefanya jambo hili kwa ajili yako, naomba utusaidie jambo hili, utuondoshee. Mtume akasema, Mtume sallallahu akasema, qala al-akhar, wa pili akasema, Allahumma kan, ana hadithi ya mtu wa pili sasa Inasemekana ile jabali likateleza kidogo, likafunga kidogo. Mtu hapa pili akasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, kanat li ibnatu ammin, mimi nilikuwa na mtoto ndugu yangu, mtoto ami yangu. Ami ni nani? Baba mdogo Mtoto wa babangu mdogo. Kanat ahabba nnasi ilayya, yeye ndo alikuwa mtu unayempenda mno kuliko watu wote.
Ahabba nnas, nampenda mno kuliko watu wote. Ehe. Katika kitabu hapa hajataja, katika sherehe ikataja, asema fanfajadat haithu, likafunguka lile pango kiasi kwamba la yastati'una alkhuruj, hawezi kutoka. Kwa hiyo ikawa bado. Ndio maana akasema mimi nilikuwa na mtoto wa ami yangu na nilikuwa nampenda sana, fa aradtuha ala nafsiha, mimi nikamtaka, mimi nikamtaka. Fa aradtuha an nafsiha, katika mapokezi mengine ala nafsiha, sehemu nyingine an nafsiha. Famtanaat minni, yule dada maskini akakataa, akanikatalia. Hatta alammat, ay nazalat fiha sana, mpaka pakapita mwaka mzima, minasinina, katika miaka. Tumeelewana eh? Akasema nazalat fiha sana ay amun qahtun, ukapita mwaka wa dhiki, jua kali, hakuna matunda, hakuna mazao, dhiki moja kwa moja, watu wanakufa njaa. Fajaatni, dada yangu akanjia mimi, faataituha 20 wa 100 dinar, nikampa dinari 120, lakini ala an tukhallia baini wa baina nafsiha, ili nilale naye. Kwa kifupi, umeelewana? Yani kama sasa hivi ukasema kwamba nikampa 1,200,000 au 1,000,000 ili ni anikubalie. Kiswahili safi cha stara, anikubalie. Sote tunafahamu, hapana haja kutaja matusi katika darasa, sote tunafahamu. Nikampa 1,000,000 kwa mfano, lakini hapa amesema dinari 120 anikubalie. Fafalat, alipoona pesa yule mama ana shida, dhiki, watu mji mzima wanakufa njaa, akapokea maskini, akapokea. Hatta idha qadartu alaiha, hatta idha qadartu alaiha, mpaka nilipokuwa makini naye tayari, kila kitu kishakuwa sawa. Tumeelewana? Yani kishakuwa katika hali ya kutenda hilo jambo. Fansaraftu alai anha, nikamwepuka. Nenda katika maneno mengine, nimeruka. Qalat, akasema la yahillu laka anta, nilipokuwa tayari. Tunaelewana kuwa tayari eh? Tumeelewana eh? Nilipokuwa tayari manake nilipokuwa tayari kwa jambo lile la tendo la ndoa, tendo la zinaa, nimeshakuwa tayari, maanake kwamba yeye yuko utupu na mimi niko utupu. Akanambia la yahillu laka an tafudda alkhatama, haifai kwako kuivunja pete, illa bihaqihi, isipokuwa kwa haki yake. Lugha nyepesi kabisa stara. Haifai kwako kuivunja nini pete isipokuwa kwa haki yake. Hii ni kinaya ya nini? Ya ndoa, kwamba haifai kwako tendo hili isipokuwa kwa ndoa. Fataharrajtu, anasema ubana, ai famtanatu, nikajizuia, min alwuqu'i fil haraj, nikajizuia kuingia katika maasi. Sijui mnanielewa hapo jamani? Naam, ngumu hiyo, ngumu hiyo.
Na mtu ulishamsubiri miaka.
Siku msubirie miaka kuu, umeshapandisha mashetani wote, majini wote umeshapanda kichwani, huoni usikii. Na wanasema kichwa chengine kikishughulika cha juu kinakuwa kinatoka akili, ndio maana mtu anabaka kwa sababu kichwa kinakuwa hakina akili cha juu. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Nyie wengine mliokuwa hamjaoa hata hamuelewi mambo haya, basi niache tu inshallah, inshallah.
Ngumu bana, ngumu kweli kweli. Na ndio maana hata juzi nimesikia katika radio mzee wa miaka 80 na ngapi sio kambaka kuku. Naam, kambaka kuku. Sasa si hatari? Sasa huyu kijana kabisa na mtoto mbichi hajaolewa, na sio mtoto wa kawaida, alikuwa anampenda kuliko watu wote. Maana ingekuwa mtu mwingine akishamuoa, lakini yeye anampenda huyu, na yeye ni mtu mwenye uwezo wake, kajizuia kwa ajili yake. Leo kashafika kwenye fainali 6 kwa 6, anaambiwa maneno mepesi tu kwamba sio haki kwako kuivunja pete.
Taufiki ya Mungu.
Mwenyezi Mungu lakini anaangalia nia ya mtu. Basi anasema fansaraftu anha, nikaondoka juu yake, maana kwa shaka juu yake, nikaondoka juu yake. Wa hiya ahabbu nnasi ilayya, hali ya kuwa yeye subhanallah ni nayempenda kuliko mtu yote katika watu. Wataraktu dhahaba, na nikaachilia mbali nilichompa dhahabu zile 120 alladhi a'taitu, nilichompa. Anasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, in kuntu fa'altu dhalika, ikiwa nimefanya jambo hili ibtighaa wajhika, kwa kutaka radhi zako Mwenyezi Mungu, fafruju anna ma nahnu fihi, tuondolee hili balaa ambalo tumo ndani yake. Fanfarajat as-sakhra, Mtume anasema likateleza tena lile jabali, ghaira annahum, lakini annahum la yastati'una al-khuruja minha, katika namna ambayo hawezi kutoka bado. Mtume sasa akasema, qala thalith, akasema mtu watatu, Allahumma, Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu wangu, inni sta'jartu ujaraa, hakika mimi nilikuwa nimewaajiri vijana hawa day workers, wafanya kazi, wa a'taituhum ujaratum, na nikawapa baada ya kazi nikawapa nini? Nikawapa pesa zao, ujira, malipo yao nikawapa. Yani mtu kawaajiri vijana labda wabebe matofali waondoe kutoka mtaa wa Mnaring'ombe wapeleke mtaa wa nani huko Sikukuu. Wakafanya kazi ile wakamaliza, akawalipa pesa zao kila mmoja. Ghaira rajulin wahidin, isipokuwa mtu mmoja sikumlipa. Taraka alladhi lahu wa dhahaba, alipata na jambo huyu bwana akaondoka bila mimi kumlipa chake. Wazi eh? Jamaa tunakwenda pamoja eh? Picha mmeelewa eh? Wamepewa kazi day workers, wamefanya kazi wamemaliza, wamelipwa, lakini kuna mmoja kaondoka hakuchukua chake. Alipoondoka huyu bwana wadhahaba fathammartu ay namaitu, nikalea zile pesa, ajrahu, ujira wake, hatta kathurat, mpaka zikawa mkubwa kabisa. Ma tara min ajrika min alibili, hatta kathurat minhu alamwala, kile alichokiacha kile nikakitunza, manake nikanunua nini? Mbuzi. Wakati huo ilikuwa ndio hivyo, hakuna gari, hakuna baskeli, hakuna mambo ya, ilikuwa mali kubwa ni nini? Ni wanyama, mbuzi na ng'ombe na nini. Asema nikanunua wanyama kwa pesa zile nikawaweka, baada ya kusubiri bila shaka muda mrefu, wakazaliana wakazaliana. Fajaani baada hinin, akaja mwenyewe baada ya kipindi kupita. Faqala li, akanambia, ya Abdallah, e Abdallah, addi ilayya ajri, nimekuja kuchukua ujira wangu leo. Labda kwa sasa huyu bwana labda alipata msiba akasafiri kanisa zake kwao huko mkoani, baada ya mwaka akarudi akaja kuchukua. Fakultu, nikamwambia, kullu ma tara min ajlika min al-ibil, yote unaona hapa wanyama wote, ngamia, walbaqari, ng'ombe, walghanami, mbuzi, kondoo, waraqiki. Faqala ya Abdallah, yule bwana akasema, wewe bwana we, la tastahzi'u bi, usinifanyie mchezo, natania bwana. Mimi nakumbuka nadai 50,000 leo naambia mbuzi labda 200, ng'ombe 100, mimi nitapata wapi hapo? Kumbe yule zile 50,000 alimnunua mbuzi jike. Yule mbuzi jike akazaa, baada ya kuzaa wakazaliana, akaona bora ninunue ng'ombe, akanunua. Alimradi muhimu kwamba pakawa na wanyama kundi zima kutokana na mnyama huyu mmoja. Ndio maana bwana akasema unanitania nini? Fakultu, nikamwambia, inni la astahzi'u bika, sikufanyi maskhara bwana wewe, nakwambia kweli. Yule bwana fa akhadhahu kulla, fa akhadhahu kulla, Akakusanya wote, kwa lugha nyingine kaita lori, pakia pakia wote wote, mpaka ndama, we pakia tu. Fa akhadha kulla fasaqahu, akawatwesa wote. Falam yatruk minhu shay'a, hakuacha chochote katika wanyama wale. Sasa Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, in kuntu fa'alta dhalika, ikiwa nimefanya jambo hili ibtighaa wajhika, kwa kutaka radhi zako, fafruju anna ma nahnu fihi, tupe tuondolee balaa ambalo limetufika. Fanfadarat as-sakhra, tahamaki lile jabali likaondoka. Fakharaju yamshuna, wakaondoka hali ya kuwa wanatembea watu wawili wake. Umeelewana eh? Naona
Tatu.
na
Sema wa pili na hapana watatu.
watatu.
Kwanza
Wa kwanza ilikuwa mali gani? Wa kwanza ni maziwa kwa mzee wake.
maziwa na chombo mpaka.
Wa pili ni mtihani kwa mtoto wa ammi yake, na watatu mtihani katika mali. Naomba tusimame hapa kwa sababu kama nilivyosema, na kwenda na harusi msikiti wa Maamur. Hapa kinachokuja wa fi riwaya katika mapokezi mengine, kuna mapokezi mengine tutakuja kueleza katika wiki ijayo inshallah. Na kama kuna maswala basi naomba katika wiki ijayo inshallah. Tumeelewana? Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu a'lam wal afwa minkum. Inshallah naomba ruksa niwahi katika harusi ili.